Leo asubuhi niliamkia ripoti ya Twitter ambayo ilitolewa na gavana wetu wa zamani, Mheshimiwa Mike Sonko Mbuvi, na katika hiyo Twitter aliwataja majina ya watu na mwishowe akasema kwamba hawa watu wasimwone yeye ni mjinga kama Yusuf ambaye mlitaka kumuua kwa kutumia grenedi. Na unajua jambo hili la mlipuko ambao iliniumiza mimi na ikawaua watu wanane ni jambo zito sana sana, ni jambo la huzuni sana. Kwa hivyo mimi sikulichukulia kwa uhafifu. Nikaamua kwamba nije kwenye kituo cha polisi hapa kuripoti na kuandikisha ripoti kutaka kesi hiyo ifunguliwe, kwa sababu sasa hivi tuna mtu ambaye anasema anajua ni nani waliofanya mlipuko huo na anawataja kwa majina. Kwa hivyo jambo hilo ndio limenileta hapa kwa sababu mnajua kwamba mimi niliumizwa vibaya katika mlipuko huo kwa miaka kadhaa. Nimekuwa mlemavu nikitumia wheelchair na baadaye nilikuwa nikitumia vijiti, crutches, kwa miaka 2, miaka 2 kwenye wheelchair na miaka 2. Maisha yangu na kazi zangu nyingi na pesa zangu nyingi zilitumika katika kujitibu na kufikia hali nilionayo sasa hivi. Mbali na hiyo, watu wanane wakiwemo watoto wawili wa mwaka 10 na 11 walifariki hapo, na hawa watu wana baba zao, wana mama zao, wana dada zao, wana wake wao, ni watu ambao wamekufa kwa mkono wa mlipuko huo, na ni jambo la haki tuangalie tena kuwasikiliza hao victims. Mimi ni survivor, kuhakikisha na hiyo kesi haijamalizika, haijakamilika mpaka sasa hivi. Idara ya polisi na upelelezi haijampata mtu yule ambaye alifanya mlipuko au watu waliohusika katika mlipuko.